Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo chini.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Leo tunakwenda kujifunza tena utengenezaji wa sabuni ya magadi. Mahitaji kama haya hapo tunavyoona: mafuta, caustic soda, maji, rangi na hydrometer. Nimeelezea video nyingi kazi ya hivi vitu. Leo nataka twende tukaone moja kwa moja jinsi tulivyofanya katika utengenezaji wa sabuni hii ya magadi. Kwa hiyo hayo malighafi yetu, twende moja kwa moja tukaangalie jinsi ya utengenezaji wake. Usisahau kusubscribe kama unahitaji vitabu vyetu, tutatutafuta, tutakutumia kwa WhatsApp. Na pia kama unahitaji mafunzo utatutafuta kwa namba hii hapo, pia tutakuunganisha group letu la WhatsApp. Kama una kikundi kinahitaji mafunzo utanipigia namba yangu hii hapo, naitwa Mwalimu. Hiyo ni hydrometer imezamishwa kwenye maji na imezama yote. Nitakuelezea baadaye kwa nini imezama yote. Sasa twende kwenye somo letu la leo tukaangalie. Sasa hydrometer ndo ambayo nimezamisha kwenye hiyo caustic solution ambayo tumeunganisha mafuta na maji na tumepata bome 30 kama unavyoona hapo. Sasa kazi ya hydrometer nini? Kazi ya hydrometer kupima kiasi cha dawa kilichopo kwenye maji. Umeona pale kwenye maji yetu ya mwanzo ilizama yote, maana yake hamna maji yetu hayana dawa yoyote, ilisoma sifuri. Ila hii caustic solution ambayo maji tulichanganya na caustic soda inasoma 30, ndio tunaitaka sisi kwenda kutengenezea. Kwa hiyo baada ya hapo unachukua moldi yako hii hapo, unaanza kupaka grease kama kawaida ili kuzuia isinate humo pembeni na iwe rahisi wakati wa kutoa. Unaendelea kupaka grease vizuri kabisa kama hivyo. Hayo ndo mafuta yako, hiyo ndo caustic solution yako, unapaka grease hilo jaba tayari kwa kuchanganyia. Siku zote wanasema concept ya sabuni ya magadi ni mafuta, maji, caustic soda na rangi. Umeona, hayo ni mafuta yetu tumeshaweka kwenye jaba, tunatakiwa tuanze kumimina caustic solution kidogo kidogo. Umeona kama hivyo. Unamimina caustic solution kidogo kidogo, huku mwingine anaendelea kukoroga. Unaendelea kukoroga kama hivyo unavyoona. Ukitaka kujua vipimo vyetu ni rahisi tu, kama hapa umeona umepata mwanga, mimi nitakuja kumalizia tu kukupa vipimo na vitu vingine. Unaweza kunitafuta kwa namba inayotembea ukanunua soft copy yetu hiyo, au ukajiunga na group letu la WhatsApp ukajifunza zaidi. Unaona hapo naendelea kukoroga na huku anaendelea kutia hiyo caustic solution. Caustic solution lazima iwe na joto ambalo linatakiwa, na sio lazima utumie hydrometer, ila mzuri zaidi ukitumia hydrometer. Ndio maana utakuta kuna video huwa sijatumia hydrometer na nimetumia sodium silicate. Nitaelezea kwa nini. Kwa hiyo naendelea kutia hiyo caustic solution. Kama una comment yoyote unaweza kudondosha hapo chini, au kuna video yoyote unaitaka unaweza ukadondosha kwa mawazo yako hapo chini, na mimi nikafanyia kazi nikakuletea hiyo video ambayo wewe unaihitaji. Kwa hiyo unaendelea kukoroga hivyo kuelekea upande mmoja, koroga vizuri. Unaona kama sabuni yako caustic solution imekaa mahala pake, utakuta kama sabuni inang'aa hivyo ukiichanganya. Nadhani hapo unaiona hiyo inang'aa kabisa, unakoroga vizuri kabisa. Unachota jagi kadhaa pembeni, unaweka rangi. Kiwango cha rangi ni wewe jinsi unavyopendelea. Umeona? Ni wewe jinsi unavyopendelea. Mwingine anaweza kidogo, mwingine anataka nyingi. Mfano mimi leo nitatumia gramu 10 rangi. Rangi hizi ni special kwa magadi, na hapa pana mtihani. Kuna watu wanauziwa rangi sio, unaweza ukaambiwa rangi ya blue ya nguo inasaidia. Hapana, hii zipo rangi special kwa ajili ya sabuni hizi, sio ile ya blue ya nguo, ile sio rangi ile, yani inaweza kuleta matokeo ya rangi sabuni ya pinki na vitu kama hivi. Kwa hiyo naendelea kukoroga na ile rangi pembeni. Unaanza kutia hii mkorogo wetu wa mwanzo, unatia kwenye ili dish. Kwa kuwa sabuni yetu ni chache, tunaiweka tu yote. Nadhani mnafahamu, huwa naweka kidogo afu baadaye naweka rangi ya blue. Kwa hiyo naweka yote hivyo. Nikishamaliza hapo nakuja kuweka na rangi juu hivyo. Nakuja kuweka rangi juu kama unavyoona. Fantastic, amazing. Kama hivyo. Safi kabisa. Umeona? Ukishamaliza hivyo unachora juu hapo kwa mchoro wowote ambao unahitaji kutokana na ubunifu wako.
Basi utaiacha sabuni yako ikauke. Baada ya muda fulani utaitoa kwenye moldi. Nadhani video ya kutoka hiyo sabuni tayari nimeshaiweka, utaiona ikiwa imetoka na imekatwa. Umeona ninavyoichora kama hivyo. Umeona hivyo hayo malembo, ni wewe tu jinsi unavyotaka iwe. Unaendelea kuchanganya changanya hivyo, basi unaiacha itulie. Basi sabuni yako itakuwa imekauka baada ya muda fulani. Umeona kama hapo ni ngumu kabisa, unaanza tayari imekauka. Yaani hapo imepita angalau masaa kama 12 hivi. Umeona? Unaingiza panga pembeni humo. Unaingiza panga pembeni humo, kuna nafasi ile ya ile grease, kwa hiyo unaitoa. Unaitoa hiyo sabuni yako vizuri kabisa. Umeona? Hiyo panga unaipa tu nafasi iweze kuachia hapo juu. Kwa hiyo unaendelea. Kwa hiyo ukishamaliza kutoa humo pembeni, unaanza kuibinua. Umeona kama hivyo unavyoona. Tunaibinulia kwenye hiyo hapo. Binua vizuri kabisa, isije ukaifika vibaya ikaanza kutoka sabuni afu ikafuata juu ikakata. Kwa hiyo binua, na usiache sabuni yako muda mrefu ikawa ngumu. Umeona sabuni yetu kama hii hapo. Asante sana, usisahau kusubscribe. Naitwa Mwalimu Saranga. Kama una mawazo comment hapo chini. Video ya jinsi ya kukata ipo hapo chini kwenye hiyo YouTube channel, utaibofya hapo Sunrise TZ. Asante na kutakia siku njema. Bye.